Siku nyingine ya kipindi chako pendwa cha Yanga TV ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa. Kipindi hiki ni maalum kukuletea matukio mbalimbali ya klabu ya kupendwa ya Yanga Sports Club. Miongoni mwa tulionayo hii leo ni pamoja na ufafanuzi wa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla kuhusu hali ya kiuchumi, pia wachezaji walioomba kuondoka klabuni hapo. Tatizama pia mipango ijayo ya Yanga pamoja na safari ya timu hiyo huko Kigoma ambako itacheza mechi mbili za kirafiki kujiandaa na michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, pia ile ya ligi kuu Vodacom. Kwa upande wa kikosi cha timu ya wanawake yaani Yanga Princess, wenyewe wapo katika maandalizi kabambe ya kujiandaa na mchezo wake wa kesho dhidi ya Simba Queens ambao ni wa ligi kuu ya wanawake. Nacho kikosi cha timu ya vijana chini ya miaka 17 kingali kinaendelea na mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa ligi ya vijana weekend hii. Tuanze kwa ufafanuzi kuhusu hali ya sasa ya kiuchumi ndani ya klabu ya Yanga ambapo baada ya baadhi ya wachezaji kutangaza kuondoka, hapa Dr. Msolla anaweka wazi kuhusu hilo.
Sisi mapato yetu vyanzo vikubwa ni hivi vifuatavyo. Kuna KCB, kuna Vodacom, tuna sponsorship ya Yanga Princess ambayo nayo ni kidogo tu milioni 13. Tuna matangazo ile rights zile za kutangaza, kuna GSM form, kuna Yanga TV rights, kuna Sport Pesa, kuna match day revenue, kuna zile za Selcom. Kwa hiyo mapato hayo yote toka tumeingia sisi ni bilioni 2.2, lakini matumizi karibu bilioni 4, na lazima zile pesa mzipate. Kwa hiyo anayeongea kiwa kwa nje naona kama ni kitu ambacho labda ilikuwa ni rahisi tu, lakini kwamba mapato yetu hayawiani na nini na matumizi ambayo tunayo. Kweli miezi miwili ya kulipwa. Sasa matokeo yake ni nini ya kutolipwa? Kama mlivyosikia, kama mlivyoona, mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani Sanne. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia mwalimu, naomba niondoke, nimecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri. Sasa nikamwambia kutana na secretariat, wakaja hapa, wamekubaliana, ameondoka, hana madai, kila kitu na amesaini kwamba mimi nimekubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapa, kaileta klabuni. Walipoisoma kanitumia mimi, nikamwambia bwana, huyu amesema ni miezi mitatu, mbona mishahara ni miezi mingapi? Miwili. Na mikataba mwanasheria yuko hapa, mikataba ilikuwa nasema usipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba bado ana mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sitachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mishahara ambayo hajalipa ni miezi mitatu, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo, ni maana atalipwa kwa sababu ni haki yake, bado ni mchezaji wa kwetu, sababu bado ana mwaka mmoja na nusu. Wachezaji wote hawa foreigners walisaini miaka miwili. Kwa hiyo tuna imani kwamba anaweza karudi, tunaongea naye. Kwa hiyo yeye ufafanuzi kwake ni hiyo, ni kwamba miezi miwili kwenda kulipwa, lakini mikataba yao yote ilikuwa ni miezi mitatu consecutively. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni wa klabu.
Mwenyekiti amesema hali ya madeni ya sasa imetokana na wao kurithi deni kubwa kutoka kwa wenzao waliotangulia.
Hali ambayo sisi tuliikuta wakati tunaingia hapa mwezi Mei, kwa sababu kuna dhana kwamba labda hapa hela zilikuwa ziko nyingi, hazitumiki vizuri, watu mbona hawalipwi, wanaotoa pesa wako wengi, lakini hali halisi pengine watu hawajui nini kipo ndani. Kwa tulipokuja hapa mwezi wa tano tulikutana na madeni ya muda mrefu ambayo klabu ilirithi, na kwa sababu huu ni uongozi, walioacha madeni wenzako na wewe ni kiongozi lazima uyabebe. Kwa hiyo tulikuwa na madeni ya aina kama nne.
Moja ilikuwa ni deni la serikali ambalo ilikuwa ni kule TRA kulipia masuala ya nyumba na vitu vingine ya eneo. Kwa hiyo lile ilikuwa ni deni kubwa ambayo tulikuta kama milioni 800 na yenyewe baada ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ile ilikuwepo, iko pale. Deni nyingine kubwa tulikuta ilikuwa ni signing fee ya wachezaji. Wamesaini hapa kwa miaka miwili, wengi walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo yale madeni ilikuwa lazima tuyarithi. Na ukiangalia gharama tu ile signing fee alikuwa anadai wachezaji ni milioni 250. Kwa hiyo tunaanza na ile ya serikali, tukakuta deni la pili hili la milioni 254. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa pia na madai ya makocha waliokuwepo na wakaondoka. Kwa mfano yule mzee nani ile Hans Pluijm, tulikuta deni lake hapa ya dola ya milioni 100 na kitu. Tumekuta deni la yule kijana golikipa Rostant milioni 60. Tulikuta deni jingine la Ngoma Obrey Chirwa, mishahara yao George Lwandamina shilingi milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukitizama madeni yale ya wachezaji signing fee milioni 254. Ukitizama deni la kwanza la serikali milioni 800 na kitu. Na bado tulikuwa na madeni ya technical bench na wachezaji walioondoka ni milioni karibu 600. Sasa unakuja kundi jingine tena la watu binafsi, madeni yale yalikuwa ni milioni 217 tumeyakuta. Na unakuja sasa kwenye taasisi za serikali na kwenye kulikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo tulikuta hali ambayo haikuwa salama, lakini tukasema sababu sisi ni viongozi, itabidi ule mzigo tuubebe, na kweli tuliubeba, tukaanza kupunguza madeni yale kidogo kidogo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Unadaiwa na serikali, unadaiwa na wachezaji signing fee, unadaiwa na mishahara na wachezaji mishahara kwa miezi 8, unadaiwa madai ya walimu, wachezaji ambao waliachwa, wachezaji ambao walikuwepo, na bado service providers, na bado wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu, lakini wakati huo lazima uanze usajili. Uanze usajili, na usajili tu unakuta kwa mfano angalia pa karatasi usajili tuna timu nyingi hapa. Lazima tusajili timu ya wakubwa ambao almost tutumia karibu milioni 500. Lazima usajili timu ya kina mama Yanga Princess. Ukichanganya wote wawili hao utakuta karibu milioni 600. Bado lazima usajili timu ya under 20, usajili under 17. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Sasa ukitizama mwisho wa siku mapato yanayokuja kwenye klabu na matumizi haviendani.
Dr. Msolla akaenda mbele kwa kuweka wazi kuhusu mipango yao kuhakikisha Yanga inaondokana na tatizo la kifedha, kwani ifikapo Mei mwakani timu itaingia katika mfumo wa hisa za umiliki.
Sasa sisi kama klabu au kama uongozi tuna njia mbili za kuweza kuiondoa klabu kwenye mazingira haya. Njia ya kwanza ni kujaribu kurahisisha wapenzi wa Yanga kuwa wanachama. Moja ya malalamiko makubwa ambayo tunayapata kwa wanachama ni kwamba ni kazi ngumu sana kwa wanachama wa Yanga sababu ya mlolongo mrefu. Lazima apitie, ajaze fomu, apitie posta. Kwa tuko hatua za mwisho za kubadilisha mfumo wa mtu kwa wanachama ambao atatumia tu simu na kadi. Akijaza leo, nafikiri kesho leo hiyo anapata nini? Atapata kadi. Kama yuko mbali, yuko Kigoma, basi na maana baada ya siku 3 atahakikishiwa kadi yake anaipata. Tuna imani kwa staili hiyo tunaweza kupata wanachama almost kila mwezi 500,000 wapya ambao tunao. Kwa 500,000 ikiwa wanatoa ile 1,000 ni milioni 500. Kama tutakuwa tukipata milioni 1 kwa 1,000 ile ni bilioni 1. Kwa hiyo itasaidia kusustain hizo gharama. Lakini mpango wa kudumu, mimi kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilisema nitataka nitoke baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji utafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa ile kamati ya kubadili mfumo wa uongozi ipo na wanaendelea na kazi, na mimi nishafanya nao vikao karibu mara mbili mara tatu. Wananiambia watajitahidi ifikapo Mei Juni mwakani tuondoke kwenye utaratibu huu tuende kwenye utaratibu wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nawaahidi mbele yenu na kwa Yanga kwamba hatuna kusudio la miaka 4, tuna kusudio la dhati. Mimi nilikuwa ni ahadi yangu namba 2 kwenye kampeni Kwamba lazima tubadilishe mfumo wa nini? Wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform klabu kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tutakwenda kule na tutahakikisha kwamba katika kubadili mfumo kwenda huko kwenye uwekezaji, lazima wananchi watahusishwa hatua kwa hatua, ili mwisho wa siku bado wanachama waone.
Kikosi cha Yanga hivi sasa kipo mkoani Tabora ambako kitacheza mechi mbili za kirafiki kujiandaa na mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports, pia michezo ya ligi kuu ya Vodacom. Yanga msimu huu imedhamiria kupeleka kikosi kamili, yaani kikosi cha kwanza katika michuano ya kombe la Mapinduzi huko Zanzibar.
Tunapeleka kikosi cha kwanza kwa maana mbili, kwa maana kwamba tunataka kuchukua kombe la Mapinduzi kama dhamira yetu tulisema kwa michuano yote tunayokwenda kushiriki tunataka kuchukua kombe, labda itokee bahati mbaya. Kwa hiyo tunakwenda kushiriki kombe la Mapinduzi na tunapeleka kikosi cha kwanza, hatutapeleka kikosi cha pili wala hatupeleki kikosi chenye mchanganyiko, tunapeleka kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo wakae wanafahamu hivyo. Na kombe la Mapinduzi sisi tutaingia pale tarehe 5 na tarehe 6 tutakuwa tuna mechi ya kwanza, na vyovyote vile vile ratiba itakapokuwa imeonyesha, lakini tunaamini kwamba tarehe 6 ndio itakuwa mechi yetu ya kwanza tutakayocheza kule, na mechi hizi zitakuwa ni za mtoano naamini. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda mechi hiyo, tunaingia nusu finali tunashinda, tunakwenda finali tunashinda. Kwa hiyo watu wa Zanzibar, wanayanga wa Zanzibar nao wajiandae kutupokea sisi kama timu yao ya kihistoria, kama mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Tutakwenda pale, tutashiriki kwa ukamilifu kabisa.
I love you Yanga.
Shabiki wetu wiki hii ni yule Bwana Kigelegele ambaye jina lake halisi ni Nyambese Wambura, ambapo wakati huu amekuja na wimbo wake wa Tumeipenda Wenyewe ambao ni maalum kwa kuisifu Yanga.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete. Wacha ituwe. Naam, nimeleta wimbo wangu mmoja. Wimbo mahususani kwa ajili ya wanayanga, uwaburudishe na hata kwa wengine pia. Unajua burudani huwa haichagui. Midundo inavodunda tu, haya kuna mwingine anaweza akapenda huyu wa huku, huyu wa huku, lakini kwenye burudani karibuni wote. Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. Watoto wa Jangwani tumeipenda wenyewe. Wanatupa burudani tumeipenda wenyewe. Ndani mpaka ugaibuni tumeipenda wenyewe. Bara mpaka visiwani tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. Yanga Afrika, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Yanga Afrika, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Mimi milele na wewe, Yanga mbele kwa mbele, tufungwe tutowe draw. Yanga mbele kwa mbele, yani siri na silali. Yanga mbele kwa mbele, nitakwenda nayo mbali. Yanga mbele kwa mbele, timu yangu machachari. Yanga mbele kwa mbele, burudani yangu moja. Yanga mbele kwa mbele, Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. Watoto wa Jangwani tumeipenda wenyewe. Wanatupa burudani tumeipenda wenyewe. Ndani mpaka ugaibuni tumeipenda wenyewe. Bara mpaka visiwani tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. Yanga Afrika, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Yanga Afrika, Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha tu enjoy jamani. Yanga raha, hata nembo yangu yenyewe inajieleza bwana. Ukiangalia tumeandikwa Young Africa, sehemu gani? Tanzania. Kwa hiyo ninajivunia kushangilia Yanga ambayo ni timu kweli halali ya nchi yangu. Jamani, hata nikitua leo Brazil, mtu akiangalia tu jezi yangu anaona, akiangalia tu ile nembo ilivyojieleza anajua hii ni Yanga ya wapi? Afrika. Afrika sehemu gani? Tanzania. Ayo!
Kigelegele anasema wazo la wimbo huo alipewa na mmoja wa watayarishaji wa muziki Dar es Salaam, na yeye mara moja akaufanyia kazi.
Na wimbo wangu unaitwa Tumeipenda Wenyewe. Tumeipenda Wenyewe. Kienda kisacha andika Kigelegele Yanga. Wimbo Tumeipenda Wenyewe. Nimeirekodia kwa Napo. Producer anaitwa Napo Flavor. Napo Flavor anapatikana maeneo ya Tegeta kule. Naona huyu bwana na yeye alinipigia simu baada ya kusikia kwamba ninahamasisha huku kwa hii style yangu ya kigelegele. Kwa sababu before, kabla hapo nilikuwaga naimba. Zamani nilikuwa naimba 2011, 12, 13, nikaja nikaona 14 na mambo yakawa mengi. Unaona? Alafu muda mchache ikabidi sasa niendelee kwanza na harakati za kimaisha. Baadaye sasa kwenye swala hili la ushangiliaji, kwa sababu ushabiki mimi toka kitambo. Jamani ndo akawa amenipigia siku simu akaniambia, Kigelegele, ila kwenye nyimbo za kawaida nilikuwa nafahamika kama Mkali Nyambe. Yeye akaniita Mkali Nyambe. Naam. Nani? Maana namba tulikuwa nishapoteza, nishaga hiyo mambo. Kaambia, Kigelegele mzee wa Yanga, mzee wa pwete la pwete, wache tuwe. Sasa njoo ufanye wimbo. Njoo ufanye wimbo wa Yanga. Nikamwambia sasa sawa. Sasa mimi nakuja. Siku hiyo nikawa nimebananisha ratiba zikawa zimebana. Ikabidi kesho yake asubuhi mapema nikaenda. Kaambia haya bwana nimekuja. Wakati huo sijajua kwamba naanzaje, naimbaje na melody itakujaje, lakini nimeingia pale sijaandika wala nini. Tukakaa tu, nikamwambia, nilivyokaa pale nikapiga dua, nikamwomba Mwenyezi Mungu. Kweli baada ikaanza kuja sauti tu yenyewe kwamba Yanga Yanga tumeipenda wenye. Sasa nikasema sasa ngoja niweke maneno haya haya kwamba tumeipenda wenyewe. Basi ndio nikaanza Yanga Yanga tumeipenda wenyewe, Yanga Yanga tumeipenda. Basi akaanza kupiga mdundo, kanipigia pale, kanipigia kiki, nikaanza hivyo hivyo taratibu hivyo hivyo, Yanga Yanga tumeipenda wenyewe, Yanga Yanga oh tumeipenda wenyewe, watoto wa Jangwani tumeipenda wenyewe, wanatupa burudani tumeipenda wenyewe, ndani mpaka ugaibuni. Unaona bwana?
Na sasa tutazame maandalizi ya timu ya wanawake Yanga Princess ambayo inajiandaa na mchezo wake wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Simba Queens utakaochezwa weekend hii. Mpaka sasa Yanga Princess imecheza mechi tatu katika ligi kuu ya wanawake na kushinda zote bila kuruhusu bao hata moja langoni mwake. Katika mchezo wa kwanza Yanga Princess iliifunga Tanzanite mabao 3-0, kisha ikaifunga Baobab mabao 2-0, na katika mchezo wa mwisho ikaibamiza Mlandizi Queens mabao 2-0.
Maandalizi yetu sio mabaya sana, maandalizi mazuri. Tumeshacheza game tatu katika ligi ya wanawake. Tumecheza mechi na Tanzanite ya Arusha, tulishinda goli 3-0. Tumecheza mechi na timu ya Dodoma Babao, tumeshinda 2-0, na juzi tumewafunga Mlandizi goli 2-0. Kikosi changu jinsi ninavyokiandaa kipo vizuri na wachezaji wana morali nzuri, na imani mchezo wetu Jumamosi tutapata matokeo. Malengo yetu kuchukua pointi 3 muhimu kwa Simba. Mimi nawaambia wana Yanga waje wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa nguvu. Timu yetu ni bora kuliko timu ya Simba, na ndio maana mpaka sasa hivi hatujaruhusu hata goli moja, lakini Simba amesharuhusu magoli. Kwa hiyo kikosi chetu kipo vizuri sana, waje tu waipe nguvu timu yao.
Timu yetu nzuri, wachezaji wana morali ya kutosha, tutapambana kadri zetu, tutashinda mchezo huo.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji wa Yanga Princess wametamba kufanya vizuri katika mchezo huo.
Kwa mchezo wetu na Simba tumejiandaa vizuri, tumejipanga kwa ajili ya kuondoka na pointi 3. Kwa mwaka jana tuwezi kuiongelea kwa sababu wengine tumetokea kwenye klabu mbalimbali, kama mimi nimetokea JKT, kuna wenzangu wengine wametokea Kigoma, yani mchanganyiko kwamba ni wachezaji wazuri, tumejipanga. Ni wachezaji wazuri wa msimu huu, tumejipanga kutetea kombe tena mara nyingine, na tunaambia wana Yanga kwamba hatutowaangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu, sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo tujiandae kuyapokea hayo yote matatu.
Naamini sisi tumejiandaa vyema kwa kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi kati yetu Yanga Princess na Simba Queens, na natumaini kwa maandalizi tuliyoyafanya tunaelekea kupata ushindi. Na nasema hivyo kwa sababu Simba ni timu ambayo nimetoka msimu uliopita na wajua vizuri, na Yanga msimu uliopita ilikuwa iko vizuri, lakini kwa msimu huu wamesajili na tuko vizuri. Kwa hiyo nasema yote haya nikijiamini kwamba mchezo unaokuja kati ya yetu sisi na Simba tumejiandaa vyema.
Naitwa Fatuma Bashiru. Kwa kujiandaa mechi na Simba, mpaka sasa hivi makocha wetu wametuandaa vizuri, nadhani tuko vizuri, na hapa tunasubiri mechi tu tuweze kurekebisha vile teacher alivyotuelekeza.
Naitwa Didi Feti. Tumejiandaa vizuri na mchezo wetu wa Jumamosi. Tumefanya maandalizi mazuri. Tunawahakikishia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi uwanjani kutupa sapoti.
Naitwa Tausi Swalehe. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa Jumamosi. Tunakaribisha washabiki waje kwa wingi na makocha wametuandaa vizuri, watumaie furaha itakuwepo.
Naitwa Apoa Mtumwa, ni mchezaji wa Yanga Princess. Tumejiandaa vizuri. Makocha tunashukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi mazuri mpaka sasa hivi tuko vizuri, hamna katika timu yetu mgonjwa la nini, tuko tayari kwa mchezo wa Jumamosi kwa muda wote. Washabiki wote wa Yanga Princess wajitokeze.
Naitwa Mwanarusi Abasi Kingwendu, golikipa Yanga Princess. Sisi tuna umorali wote na nguvu zote kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Natumaini tuna ushindi na tutashinda. Tunaomba wadau wote wa Yanga Tanzania nzima wajitokeze kwa wingi.
Kwa majina naitwa Bahati George. Sisi tumejiandaa tu kupata pointi 3 basi.
Kwa upande wa timu ya vijana chini ya miaka 17, na wao wameendelea na mazoezi yao kwenye uwanja wa Fire kujiandaa na mchezo wake wa Jumamosi hii dhidi ya African Lion. Mchezo huo ni wa ligi ya vijana na ni mchezo wa tatu kwa timu hiyo ya Yanga, kwani awali ilifungwa mabao 3-1 kabla ya kutoka suluhu na Transcamp. Kocha wa timu hiyo Anton Chibasa anasema vijana wake wapo tayari kwa mchezo huo.
Kama unavyotuona hapo, tuko kwenye maandalizi ya mechi yetu ya Jumamosi kati yetu sisi na Africa Lion. Mechi ya Jumamosi itakuwa ni mechi ya tatu kwenye michuano ya under 17. Mechi ya kwanza tulipoteza dhidi ya Cosmopolitans. Mechi ya pili tumecheza na Transcamp tukatoka draw. Mechi ya tatu ni Jumamosi. Kama wanachama watakumbuka kwamba timu yetu ya under 17 bado mpya na tulikuwa bado watu hawajazoeana, hatujapata mechi nyingi za majaribio. Kadri mechi zinavyozidi kuendelea ndo watu wanapata uzoefu na ile hofu ya michuano inaondoka. Nategemea katika mechi ya Jumamosi tutafanya vizuri kwa sababu tumetoka kupoteza kwa magoli 3, tumekuja tumedraw. Mechi ijayo nafikiri ni do or die, lazima tushinde. Tumefanya sana mazoezi, lakini tulikuwa hatuna mechi za kujipima nguvu, na mechi kama za kujipima nguvu kwa vijana kama hao, ukiwaita wapinzani waje wacheze hapo, watajiona kila siku wako katika uwanja wa nyumbani. Hatukupata nafasi ya kwenda kucheza mechi nje ya uwanja huu. Kwa hiyo na mechi ya tulivyocheza na Cosmo ilikuwa nafikiri mechi yetu ya pili, moja ya majaribio na moja hiyo ndio ilikuwa ya ligi. Kwa hiyo utaona hapo kidogo muda ulivyokuwa sio rafiki. Unaona wachezaji wangu walikuwa wako chini kwa sababu walikuwa hawana match fitness. Na kadri muda unavyokwenda naona kusema kweli naona mwanga kwa, na pia naahidi nafikiri mambo mazuri yatakuja kwenye mechi ya Jumamosi. Kwa upande wa under 17 tuna mapengo kama ya wachezaji 8, hatujajaza zile nafasi, na kama umeona kule nyuma kuna grupu la watu pia wanakuja kufanya majaribio. Tunajaribu kuangalia nani anatufaa tumuingize kwenye nafasi.
Wa under 20 nafikiri ligi yao na mwezi wa Januari itakuwa inaanza. Ya, wale tuliokuwa nao tunaona kuna baadhi ambao kidogo performance yao iko chini, tunaangalia wapi tuongeze, ya, vitu kama hivyo.
Nao vijana wa timu hiyo wapo tayari kwa mapambano wakati wowote ule.
Tumejiandaa vizuri na mchezo wa Africa Lyon. Of course tunawajua wapinzani wetu kwa sababu tulishacheza nao nyuma. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama mnavyoona maandalizi ya mazoezi, maandalizi yanaenda vizuri na mazoezi pia mazuri. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri kwa mchezo unaokuja.
Naweza nikasema ni mechi ngumu kwa sababu mechi zilizopita tumefanya vibaya. Kwa hiyo watakuja na tension kubwa kwamba Yanga ipo sawa, lakini na mazoezi ya mwalimu ni mazuri na tunaamini hiyo mechi ijayo tunaweza tukafanya vizuri kwa 100% kabisa, tunaweza tukafanya vizuri.
Wiki hii imekuwa wiki ya majonzi kwa Yanga baada ya kifo cha kiungo wake wa zamani Ali Yusuf Suleiman maarufu Tigana. Tigana amefariki juma lililopita jijini Dar es Salaam. Ali Yusuf Tigana amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi na kuzikwa Ijumaa iliyopita katika makaburi ya Msasani, na maziko yake yakahudhuriwa na nyota wengi wa zamani. Kuelekea dirisha dogo la usajili wa ligi kuu ya Vodacom, Yanga timu ya wananchi Ijumaa hii imeanza usajili kwa kumsajili mshambuliaji Tariq Seif Kiakala. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla alikuwepo katika zoezi hilo la usajili.
Tunamtambulisha mshambuliaji Tarik ambaye ameripoti jana toka amefika jana toka Misri na leo tumemalizana na klabu ya Yanga. Kwa yeye anajiunga kama mshambuliaji.
Wachezaji, viongozi kunipa sapoti yao, tuwe kitu kimoja, tufikie malengo.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, na wawekezaji ni wananchi wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane tena wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Yanga TV.